Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo tarehe 2 Disemba 2024 bunge lako tukufu lilipata pigo kwa kuondokewa na Mheshimiwa Dr. Faustin Engelbert Ndugulile aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni mkoani Dar es Salaam na ambaye alikuwa mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani ukanda wa Afrika. Naendelea kutoa salamu za pole kwake Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wote kwa kuondokewa na mbunge mwenzetu. Mheshimiwa Naibu Spika, marehemu Ndugulile amewahi kushika nafasi za naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2020. Vile vile kuanzia mwaka 2020 hadi 2021 alishika nafasi ya waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Mheshimiwa Faustin Ndugulile atakumbukwa kwa umahiri wake na michango yake wakati wa kipindi chote cha miaka 14 alichohudumu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia natoa salamu za pole kwa wanafamilia, wana CCM, wananchi wa Kigamboni, ndugu, jamaa na marafiki kwa kuondokewa na mpendwa wetu. Vile vile ninatoa pole kwa jumuiya ya kimataifa hususani Shirika la Afya Duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 17 Disemba 2024 taifa letu liliondokewa na Mheshimiwa John Tendwa, msajili mstaafu wa vyama vya siasa. Marehemu John Tendwa atakumbukwa kwa kujenga misingi imara kwa vyama vya siasa, lakini pia atakumbukwa kwa ukomavu wake hususani katika kusimamia demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Mheshimiwa Naibu Spika, kadhalika tarehe 27 Disemba 2024 tuliondokewa na Mheshimiwa Mwanaisha Athumani Kwariko, jaji wa mahakama ya rufaa ya rufani na mjumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi. Marehemu Mwanaisha Kwariko atakumbukwa kwa utumishi wake ndani ya mahakama na mchango wake mkubwa katika Tume Huru ya Uchaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 30 Disemba 2024 tuliondokewa na Mheshimiwa Jaji Frederick Wita Werema aliyekuwa jaji wa Mahakama Kuu Divisheni ya Biashara na mwanasheria mkuu wa serikali. Marehemu Jaji Werema pamoja na kazi nyingine atakumbukwa kwa ushauri na mchango wake wa kisheria katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi aliyokuwa nayo ya mwanasheria mkuu wa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile Watanzania wenzetu walipatwa na majanga baada ya jengo la ghorofa kuporomoka eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Tukio hilo lilisababisha athari mbalimbali ikiwemo vifo, uharibifu wa mali na miundombinu. Nami ninaungana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa pole kwa Watanzania wote walioondokewa na ndugu, jamaa na marafiki pamoja na wote waliopoteza mali zao. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii kutoa pole kwa majeruhi wote na ninamwombea Mwenyezi Mungu awape uponyaji wa haraka. Vile vile namuomba Mwenyezi Mungu awape marehemu wote pumziko la amani. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe pongezi kwa mkutano mkuu wa chama tawala CCM. Kipekee kabisa natoa pongezi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kufanikisha mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi tarehe 18 na tarehe 19 Januari 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, mkutano huo baada ya kuridhia na kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025 kama ilivyowasilishwa na serikali, ulifanya uteuzi wa wagombea wa nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vile vile ulifanya uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa CCM Bara. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nami niungane na waheshimiwa wabunge wana CCM wote kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuchaguliwa kuwa wagombea wa CCM katika nafasi ya urais kwenye uchaguzi mkuu ujao utakaofanyika mwezi wa Oktoba 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, uchaguzi huu ni kielelezo cha imani kubwa iliyojengwa kwa wana CCM wote inayotokana na uongozi wao makini. Hii ni heshima kubwa kwa viongozi wetu hawa, na nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania wote kuendelea kuwaunga mkono ili waendelee kulijenga taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi kwa kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi Anayo historia ndefu na uzoefu mkubwa ndani ya chama, serikali na katika medani za kimataifa. Ninampongeza sana Mheshimiwa Dr. Nchimbi na kumtakia kila laheri kwenye mchakato ujao. Mheshimiwa Naibu Spika, pia ninampongeza Mheshimiwa Stephen Masatu Wasira kwa kuchaguliwa kwa kishindo kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara. Sina mashaka nanyi mtakubaliana nami kuwa chama kimepata mtu sahihi kwa wakati sahihi kutokana na uzoefu wake na busara zake. Mheshimiwa Wasira ni kiongozi na mwanasiasa mkongwe ambaye mchango wake unaendelea kuhitajika katika kuimarisha umoja na mshikamano wa taifa letu kupitia Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyotangulia kusema, mkutano ulipokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niendelee kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi mzuri walioifanya na wanayoendelea kuifanya katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM kwa pande zote mbili za Muungano. Mheshimiwa Naibu Spika, viongozi wetu hawa wamehakikisha kuwa matarajio ya Watanzania waliokipa dhamana Chama cha Mapinduzi kuongoza taifa hili kuwa yanatimizwa. Hakuna kata, shehia hata moja ambayo haijafikiwa kwa huduma muhimu kama ilivyoelekezwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia mkutano huu waheshimiwa wabunge waliuliza maswali 240 ya msingi na mengine 755 ya nyongeza ambayo yalijibiwa na serikali. Hali kadhalika maswali 11 ya papo kwa papo yaliulizwa na waheshimiwa wabunge na kujibiwa na Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkutano huu vile vile bunge lako tukufu limepokea miswada 10 ya sheria, ambapo miswada mitatu ilisomwa kwa mara ya kwanza, ambayo ni mswada wa marekebisho ya sheria ya mfuko wa bima ya afya, The National Health Insurance Fund Amendment Act 2025. Mswada wa pili ni mswada wa marekebisho ya sheria ya shirika la nyumba la taifa wa mwaka 2025, The National Housing Corporation Amendment Act 2023, pamoja na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2025, The Written Laws Miscellaneous Amendments Act 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile bunge lako lilijadili na kupitisha miswada mingine 7 kama ifuatavyo. Wa kwanza, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2024, The Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Bill 2024. Lakini wa pili, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2024, The Written Laws Miscellaneous Amendment number 4 Bill 2024. Mswada wa tatu ni mswada wa sheria ya shirika la utangazaji Tanzania wa mwaka 2024. Mswada wa nne ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za kazi kwa mwaka 2024. Mswada wa tano ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2024. Mswada wa sita ni mswada wa sheria ya uwekezaji wa maeneo maalum ya kiuchumi pamoja na mswada wa sheria kuidhinisha matumizi ya nyongeza ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024/25 wa mwaka 2025, The Supplementary Appropriation for the Financial Year 2024-25 Bill 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada wa sheria wa kuidhinisha matumizi ya nyongeza ya serikali umewasilishwa katika bunge lako tukufu kwa ajili ya kuomba ridhaa ya bunge ya nyongeza ya bajeti ya kiasi cha shilingi bilioni 945.7 kwa kuwa fedha hizo hazikuwa sehemu ya bajeti iliyoidhinishwa na bunge katika mwaka wa fedha 2024/25. Aidha, fedha hizi zimeelekezwa kutekeleza shughuli za sekta ya elimu na afya, taasisi za utalii na utekelezaji wa programu mbalimbali za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kama ilivyoelezwa kwa kina na Waziri wa Fedha wakati akiwasilishwa mswada huo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie maeneo mawili kwa kifupi ili kuhitimisha hotuba hii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika msimu huu wa mwaka 2024 tunaingia kwenye msimu wa kilimo. Serikali imeendelea kutekeleza mpango wa utoaji wa ruzuku ya mbolea, mbegu bora na viuatilifu. Lengo la utoaji wa ruzuku hiyo ni kupunguza gharama za mkulima ili kuongeza uzalishaji na tija katika kilimo. Nataka tuimarishe usalama wa chakula, lakini pia kuongeza upatikanaji wa malighafi za viwandani. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya upatikanaji wa pembejeo muhimu nchini ikiwemo mbolea na mbegu Imeendelea kuimarika. Hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2024 kulikuwa na jumla tani 823,257, sawa na asilimia 82 ya makisio ya mahitaji ya tani milioni 1 za mbolea kwa msimu huu wa mwaka 2024/25. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya mazao katika msimu huu wa kilimo inaendelea vizuri na mazao mengi yapo kwenye hatua mbalimbali za ukuaji. Lakini vile vile baadhi ya maeneo yanayopata mvua za vuli mazao yameanza kuvunwa, hususani mahindi na maharage. Hali ya uzalishaji na upatikanaji wa chakula nchini inaendelea kuwa mzuri. Katika msimu wa 2023/24 uzalishaji wa mazao ya chakula ulifikia tani milioni 22.8. Kwa kuzingatia uzalishaji huo na mahitaji ya chakula cha tani milioni 17.7 kwa mwaka 2024/25, nchi itakuwa na utoshelevu wa chakula wa asilimia 128. Hadi kufikia tarehe 31 Januari 2025, wakala imehifadhi jumla tani 776,000 za nafaka katika ghala za wakala zilizopo kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa baadhi ya maeneo nchini yanapata mvua chache, nitoe wito kwa wananchi kuchukua tahadhari mapema na kuzalisha mazao yanayokomaa kwa muda mfupi. Hatua hii iende sambamba na kutumia vizuri mavuno yaliyopatikana kwa kutunza chakula cha kutosha katika ngazi za kaya. Kadhalika, nawakumbusha maafisa ugani kuendelea kutoa elimu kwa wakulima wetu kuhusu mazao yanayostawi katika maeneo yao na uhifadhi wa chakula. Eneo la pili ni sekta ya elimu na mafunzo. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 1 Februari 2025, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua rasmi sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Sambamba na sera hiyo, pia alizindua mitaala ya elimu ngazi ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu. Sera ya mitaala hiyo ni maono ya maelekezo ya rais wetu yenye lengo la kufanya elimu inayotolewa hapa nchini iwiane na mahitaji ya sasa, lakini pia wahitimu wapate stadi za maarifa yatakayomudu mabadiliko na kasi ya ukuaji wa teknolojia, lakini vile vile wahitimu waweze kumudu ushindani katika soko la ajira kitaifa, kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, ninatoa pongezi kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kukamilisha mapitio ya sera na mitaala. Sera na mitaala hiyo imejikita katika kuwajengea ujuzi vijana wetu ili kuweza kuzalisha rasilimali watu yenye kukidhi mahitaji ya soko la ajira pamoja na stadi za karne ya 21. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe wito kwa wadau wote wa elimu ikiwemo sekta binafsi kushiriki kamilifu katika utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 ambayo ilianza kutekelezwa Januari 2024. Ili kufanikisha utekelezaji wa sera ya mitaala iliyoboreshwa, ninazielekeza mamlaka za mikoa, halmashauri na taasisi za elimu hapa nchini zijipange vizuri katika kuwezesha utekelezaji huo kwa ufanisi wa sera na mitaala hiyo kulingana na majukumu yao. Aidha, halmashauri ziweke kipaumbele katika kuanzisha na kuendesha shule za amali. Lengo ni kuwawezesha vijana wengi wapate ujuzi wa kujiajiri au kuajiri na hatimaye kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nieleze maeneo mawili madogodogo. Maadhimisho ya siku ya wanawake. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 8 Machi Tanzania itaungana na nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Mataifa kuadhimisha siku ya wanawake duniani itakayoadhimishwa kila mwaka hapa nchini. Hapa nchini maadhimisho ya mwaka huu yaliyobeba kauli mbiu isemayo wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji, yanatarajiwa kufanyika kitaifa jijini Arusha katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid. Maadhimisho ya mwaka huu ni ya kipekee kwa sababu yatafanyika sambamba na kufikiwa miaka 30 ya utekelezaji wa malengo ya ulingo wa Beijing wa mwaka 1995. Lengo la maadhimisho hayo ni kutathmini na kutoa mrejesho kwa wananchi kuhusu hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa mipango, mikakati, miongozo, sheria na sera za kitaifa na za kisekta kuhusu masuala ya usawa wa jinsia na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, siku hii pia hutoa fursa kwa wananchi kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi ya jamii kushiriki shughuli za maendeleo katika maeneo yao.
Pia kutambua mchango wa wanawake katika kukuza usawa wa kijinsia na ustawi wa maendeleo ya jamii. Kuanzia tarehe 1 Machi 2025, mikoa yote itafanya uzinduzi rasmi wa maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani. Maadhimisho ya mwaka huu yataambatana na shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii ili kuonesha kazi zinazofanywa katika nchi yetu kwa kipindi cha miaka 30 ya utekelezaji wa azimio la Ulingo wa Beijing 1995. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawaelekeza wakuu wa mikoa yote nchini wakasimamia utekelezaji wa maadhimisho haya pamoja na kuhakikisha kwamba taarifa za utekelezaji zinawasilishwa kwenye wizara yenye dhamana ya maadhimisho haya. Lakini pia waheshimiwa mawaziri, wakuu wa taasisi, asasi za kiraia, sekta binafsi na wananchi wote kwa ujumla wajitokeze kwa wingi kushiriki kamilifu kwenye maadhimisho haya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa hili ni jambo la kitaifa, ninaomba waheshimiwa wabunge kushiriki katika maadhimisho haya, kila mmoja katika sehemu yake. Hii inatokana na ukweli kwamba mafanikio katika masuala ya kijinsia yanahitaji ushiriki wa kila mmoja katika jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, haya ni maelezo mahususi. Napoelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba kuweka msisitizo kuhusu maeneo haya muhimu. La kwanza ni maazimio, utekelezaji wa maazimio ya mkutano wa nishati ya Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunakumbuka tarehe 27 hadi tarehe 28 Januari 2025 nchi yetu ilikuwa mwenyeji wa mkutano wa nishati Afrika uliofanyika jijini Dar es Salaam. Mkutano huu ulilenga kuhakikisha umeme unawafikia wananchi milioni 300 wa bara la Afrika ifikapo mwaka 2030. Ili kuhakikisha maazimio ya mkutano wa nishati Afrika yanatekelezwa kikamilifu hapa nchini na nchi yetu inanufaika, ninaelekeza yafuatayo. Moja, wizara zote zenye dhamana zihakikishe maazimio yote yaliyotolewa katika mkutano wa nishati Afrika yanatekelezwa ifuatavyo. Mbili, Wizara ya Nishati yenyewe iendeleze kasi ya kuunganisha umeme nchini. Tatu, Wizara ya Nishati tena iweke mkakati wa kuongeza mchango wa nishati jadidifu katika uzalishaji wa umeme. Nne, wadau wote wa nishati safi ya kupikia waendelee kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kuongeza kiwango cha matumizi ya nishati hapa nchini. Na tano, kuongeza mchango wa sekta binafsi katika sekta ya nishati na yenyewe ishiriki katika kuhamasisha, lakini kusaidia kutoa vifaa vya kuendeshea shughuli za nishati safi ya kupikia hapa nchini. La pili ni udhibiti wa michango holela kwa wanafunzi waliodahiliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, msimu wa kuandikisha wanafunzi wa madarasa ya awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza unaendelea hivi sasa mikoa yote hapa nchini. Nitumie nafasi hii kuelekeza yafuatayo ili kutoa fursa kwa wanafunzi wote kujiunga na madarasa waliopangiwa. Moja, wasimamizi wote wa elimu wazingatie katazo hili la serikali kuhusu michango holela kama ilivyo kwenye waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016. Waraka unabainisha majukumu ya wadau wote ikiwa ni pamoja na kuzingatia maelekezo ili kupata kibali cha mchango wa aina yote ile. Mbili, licha ya waraka huo wazingatie matamko ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo mwaka 2023 ambayo pamoja na mambo mengine inatamka kuwa serikali itahakikisha kuwa elimu ya awali, msingi na sekondari inatolewa bila ada katika mfumo wa umma. Tatu, mamlaka za serikali za mitaa zihakikishe wakuu wa shule zote wanatekeleza maelekezo haya ya serikali ili watoto wote wa Tanzania wapate fursa kujiunga na masomo bila kikwazo cha gharama za michango. Swala hili lizingatiwe pia wakati wa udahili na wanafunzi, nako pia jambo hili lizingatie. Vile vile udahili wa wanafunzi wa kidato cha tano nako pia lizingatiwe. Na nne, mamlaka ya serikali za mitaa, wazazi, walezi, jamii na wadau wote wa elimu wahakikishe kuwa wanafunzi wote waliochaguliwa wanajiunga na shule na asiwepo mwanafunzi atakayekosa fursa ya masomo kwa sababu ya michango holela. Michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa katika sekta ya sanaa, utamaduni na michezo. Hii imechagizwa na jitihada za serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba sekta hiyo muhimu hasa kwa vijana inakuwa na tija na mafanikio makubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kama mtakumbuka, tarehe 14 Januari 2025 Shirikisho la soka barani Afrika lilitangaza kuahirisha michuano ya wachezaji wa ndani wa mataifa ya Afrika CHAN ambayo sasa itafanyika mwezi Agosti mwaka huu wa 2025. Uamuzi huo kwa upande mmoja unatupa sisi wa Tanzania nafasi ya kujiandaa vizuri zaidi kwenye mashindano kwa kuandaa miundombinu inayoweza kustahili kutumika kwenye mashindano hayo. Lakini vile vile inatupa nafasi kuhamasisha umma kujitangaza zaidi kwenye masoko ya utalii, uandaaji wa timu yetu ya taifa, na kwa upande mwingine kuvipa nafasi zaidi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kujipanga kikamilifu kupokea wageni kutoka mataifa mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa miundombinu, serikali inaendelea kutekeleza miradi ya ujenzi wa viwanja vya michezo ikiwemo kiwanja cha Arusha ambacho kwa sasa imefikia 26%. Lakini vile vile jana tumeshuhudia tarehe 13 Februari 2025 serikali ikiingia makubaliano ya kimkataba na kampuni ya Limota SPA ya nchini Italy kwa ajili ya kuanza ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu wa kisasa hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza hapo awali, nchi yetu imepata mafanikio makubwa katika sekta ya michezo. Nitumie nafasi hii kupongeza kwa dhati kabisa kwa wanamichezo wote walioshiriki katika mashindano mbalimbali kitaifa na kimataifa na kuliletea heshima taifa letu kama ifuatavyo. Nianze na kumpongeza mwanariadha Magdalena Shauri kwa kuibuka tena kidedea katika mashindano ya the Second Military All African Games yaliyofanyika nchini Nigeria na mbio za Shenzhen zilizofanyika nchini China. Lakini vile vile nampongeza Alphonce Simbu kwa kuibuka tena kidedea katika mashindano ya mbio za Second Military All Africa Games yaliyofanyika Nigeria, pia kwa kuibuka kuwa mshindi wa 4 kwenye mbio za Valencia nchini Hispania. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa masumbwi ninampongeza bondia Halima Vunjabei kwa kumpiga kwa knockout bondia Songul Ayten, raia wa Uturuki anaishi Ujerumani. Pambano hilo la ubingwa wa mabara WPF lilifanyika Novemba 23, 2024 nchini Ujerumani. Mheshimiwa Spika, pia natoa pongezi kwa bondia Kennedy Ayo kwa kumshinda bondia Ismat Gulvey, raia wa Azerbaijan. Ushindi huo aliupata katika pambano la kimataifa lililofanyika tarehe 13 Disemba 2024 nchini Urusi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa mpira wa miguu nianze kwa kuipongeza timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys kwa kufanikiwa kufuzu michuano ya AFCON Under 17. Kadhalika timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes kwa kufanikiwa kufuzu michuano ya AFCON Under 20. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile napongeza timu ya wanawake Twiga Star kwa kufanikiwa kufuzu michuano ya wanawake Afrika WAFCON. Licha ya hayo, naipongeza timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa kufanikiwa kufuzu michuano ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN na michuano ya mataifa Afrika AFCON 2025 itakayofanyika nchini Morocco. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nipongeze pia timu ya JKT Queens kwa kuwa mabingwa mashindano ya CAF ya wasichana chini ya umri wa miaka 17 yanayofahamika Girls Integrated Football Tournament. Mheshimiwa Naibu Spika, ushiriki wa vilabu vyetu kwa mashindano ya kimataifa. Awali ya yote niwapongeze viongozi wa TFF pamoja na Bodi ya Ligi Tanzania na wadau wa michezo kwa jitihada kubwa wanazozifanya za usimamizi mzuri wa ligi na mchezo wa mpira wa miguu kwa ujumla hapa nchini. Nirudie kuwapongeza sana viongozi na wadau wote wa mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini kwa ushiriki wao wa kuimarisha vilabu vyao. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na jitihada hizo, Shirikisho la Kimataifa la Historia na Takwimu za Mpira wa Miguu limeitangaza Ligi Kuu ya Tanzania kuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika na kuwa ya 57 duniani kwa mwaka 2024. Na kwa nafasi hiyo ligi yetu imepanda kwa nafasi mbili zaidi kutoka nafasi ya 6 mwaka 2023 ikizipiku ligi za Afrika Kusini na Tunisia.
Mheshimiwa Naibu Spika, sasa napongeza vilabu vyetu Dar Young Africans Sports Club na Simba Sports Club kwa kumaliza hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa Afrika na shirikisho. Naipongeza sana Simba Sports Club kwa kuingia hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Naitakia kila la heri timu ya Simba Sports na mafanikio katika hatua inayofuata. Watanzania tunalisubiri kwa hamu kombe la ubingwa wa shirikisho hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia naipongeza Dar Young Africans Sports Club kwa kuendelea kukonga mioyo ya Watanzania kwa kuonyesha umahiri katika mashindano mbalimbali. Kadhalika nawapongeza wanachama na mashabiki wote wa timu hiyo kwa kutimiza miaka 90 tangu kuanzishwa kwake. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie. Asiwezi kurudia kwa sababu nimepongeza vilabu vyote. Nimalizie kwa kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wenzangu kwa kushiriki kamilifu katika mijadala yote kama ilivyoendeshwa katika kipindi chote cha bunge hili.